Bwana Yesu asifiwe sana. Somo hili kuhusu mamlaka ya kiroho itaumiza baadhi ya watu mioyo, lakini nina lengo na shabaha kubwa mimi kusema maneno haya ambayo nitakayo yasema. Meseme. Kuna watu kabisa kwenye huduma waliitwa wawe na mamlaka, lakini mamlaka hayo hayaonekani kwa sababu wana imani ya unafiki. Yaani imani yao ni imani ya unafiki. Imani ya unafiki ni imani gani hiyo? Imani ya unafiki ni wakati mtu anajua ukuu wa Mungu, anaelewa ishara za Mungu, anajua kweli Mungu anaweza na anamtapa Mungu, Mungu hashindwi. Lakini anapowekewa kwenye hatua, mtu mwenye pepo anakimbia, anakuwa na wasiwasi. Ninajua mtu kabisa ambaye imani anayo, anajua Mungu anaweza, lakini inapofikia wakati wa kuombea mtu mwenye mapepo, hatamgusa, atakuwa anaweka kichwa juu, mikono juu juu. Watu kama hao Mungu hawapagi mamlaka. Unaweza ukaomba miaka 20, 50, kama una moyo wa kuogopa pepo, unamtapa Mungu, unajua eti Mungu hashindwi, Mungu unaweza, Mungu bila wewe tungelikuwa wapi? Lakini unapoletewa mtu mwenye pepo, mtu mwenye magonjwa, wewe unasikia uoga eti utaambukizwa hiyo ugonjwa. Ukiwa na hiyo akili ya hivyo, Mungu hawezi akakukabidhi mamlaka. Sasa tunapokeaje mamlaka? Hii ndiyo somo ambalo nimewaletea leo. Tunapokeaje mamlaka? Tunapokea mamlaka kuepukana na imani ya unafiki. Watu wengi hawana mamlaka ya kiroho ni kwa sababu wana imani ya unafiki. Jambo hili nitalisema na nitaendelea kulisema, na huwa ninachukia sana, huwa ninakemea sana watumishi wa Mungu. Kuna somo ambalo nikaweka somo fulani tu kwenye status, nikasema ya kwamba kuna mafuta ya upako na kuna mafuta ya uponyaji. Mafuta hayo ni mafuta mawili tofauti. Mafuta ya upako hayatumikishi kuponya watu. Mafuta ya upako tunatumikisha kuweka mtu au vyombo vya Mungu wakfu basi. Mafuta ya uponyaji unaweza ukapaka mtu kwenye kidonda, unaweza ukapaka mtu kwenye mifupa ambayo imevunjika, na Mungu akatenda kazi kupitia hiyo mafuta, lakini haimaanishi eti ya kwamba huyo mtu amewekwa wakfu kwa Mungu. Mafuta inayoongelewa katika kitabu cha Zaburi, msiwaguse wangu manabii, msiwaguse wapakalo wangu mafuta, sio mafuta ya uponyaji. Wale manabii sote walipakwa mafuta ya uponyaji na wakapona, alafu Mungu akasema eti wasiguswe. Mungu alisema wasiguswe ni kwa sababu walipakwa mafuta ya upako. Sasa kwenye hilo somo watu kwenye akili kupayuka, unajua mtu anapokuwa na chuki juu ya mtu huwa ni rahisi kwake sana kupayuka maneno mabaya juu yake. Mtumishi Meshak, ungama dhambi hizi. Unasema eti ya kwamba Mungu aweza kaponya kupitia mafuta hivi na hivi, ungama dhambi hiyo. Ila nikiuliza watu ambao waliongea hayo maneno, je, wangapi wenu ambayo waliponya kabisa? Wangapi wenu kabisa kupitia nyinyi mlimpaka mtu mafuta na akapona? Mara nyingi itakuwa ni sifuri. Lakini hapa kuna watu ambao Mtume Meshak aliwapaka mafuta ya uponyaji na wakapona. Yaani kiufupi tunajua kama tunaongelea kuhusu nini. Hatupayuki payuki maneno ambayo hatuyajui. Ole sana kwa watumishi wa Mungu. Usivamie vamie vitu ambavyo usiyevijua. Biblia imesema tusiwe walimu wengi. Ina shabaha na ina lengo. Mimi nilikuwa mtu wa kwanza kukemea watumishi wa Mungu. Hao wote manabii wa Nigeria hao. Hivi hiyo miujiza kuigiza igiza. Nilikuwa ni mtu wa kwanza, yani mwepesi sana, ninaingia kwenye comment naanza kutukana hao manabii. Sana tu. Lakini baada ya Mungu kunidhibitisha, baada ya Mungu kukamilisha makao ndani yangu, Bwana ameanzaga kunifunga vitu vingi. Bwana ameanzaga kunifunga vingi sana. Maneno ya ubishi ubishi, maneno ya hivi, maneno vitu vingi sana. Hata somo ambazo sina uhakika nazo ambaye Mungu hajanifundisha, Roho Bwana hata niruhusu kuzifundisha. Mdomo wangu hautaruhusu kuongea somo kama hilo. Kwa hiyo tuna uhakika mambo ambayo tunaiongelea. Tuna uhakika tunapoongelea kuhusu mamlaka. Tuna uhakika tunapoongelea kuhusu manaziri. Kuna wengine watajitokeza huko, Kila mtu ni naziri katika Kristo. Kila mtu ni mfano wa naziri katika Kristo. Lakini sio kila mtu ni naziri. Manaziri wa kingali hapo, kuna manaziri wa Mungu. Yaani watumishi wa Mungu ambao wameteuliwa kwenye utendakazi wa kiutumishi wakingali katika tumbo za mama zao. Wapo. Na au manaziri kuwekwa wakfu kwa Bwana, tunawapaka mafuta ya upako ili Mungu apate yaani kuweka ule ulinzi juu yao na pia kufufua vile vipawa ambavyo vimo ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno haya yanaweza yakaumiza wengine, lakini ninayasema kulinda huduma zenu na kulinda ndimi zenu. Tusio watu sana rahisi kukemea kemea somo za Mungu. Hizi ni somo ambazo zinatoka kwa Mungu. Na kuna kitu ambacho nimefundisha, kuna mambo matatu makubwa ambayo nimeyafundisha hapa wiki zilizopita, kama sio wiki iliyopita. Nimefundisha kuhusu uongo wa Mungu, upumbavu wa Mungu, unafiki wa Mungu. Somo zito sana za kiroho, somo ambazo zinakuepusha na imani haba, somo ambazo zinakuepusha na imani ya kuwa rahisi kumwacha Mungu. Lakini watu walikuwa rahisi sana kuanza kukemea somo, kama vile hatujui kama tunafundisha kuhusu nini. Watu walikuwa rahisi sana kukemea somo kama vile somo zimetoka kwa mawazo yetu. Mpaka kuna hatua anakuja kuona mtu anakuja kusema umeanza vizuri, lakini hivi umeonekana kama wewe ni nabii wa uongo. Ingelikuwa eti mimi ni nabii wa uongo, na hiki kitu nitakisema kwa kila mmoja hapa kwenye Mlima wa Ukweli, kamwe sijashuka viwango vya kiroho. Kamwe. Kila siku, kila wiki Mungu ananiongezea viwango vya kiroho, ni kupitia utendakazi ambao ninatumika kazi ya Mungu kwa ukamilifu bila unafiki. Somo zote zinatoka kwa Mungu, kila somo. Na hata kama mkiona mimi nimeenda live, imetoka kwa Mungu. Mkiona nasema nimeenda live lakini siko live, hapo Bwana majeshi ananipa kazi nyingine tofauti. Tuna uhakika tunafundisha kuhusu nini. Lakini kitu ambacho mimi kimenikwaza kibinafsi ni kuona ya kwamba kwenye somo ya upumbavu wa Mungu hatukukemewa. Na hatukukemewa kwa sababu kuna andiko ambalo Mtume Paulo ameandika katika Wakorintho wa kwanza 25 ya kwamba upumbavu wa Mungu una hekima nyingi kuliko hekima ya mwanadamu. Kwa sababu Mtume Paulo ameandika hilo somo, yani Mtume Paulo ameandika hilo andiko, yani watu hawakupata hata nafasi ya kukemea. Lakini kwa sababu Mtume Paulo hakuandika kuhusu uongo wa Mungu una kweli kuzidi ukweli wa mwanadamu, kwa sababu hakuandika hivyo, watu wamepata audacity ya kutukemea. Nimefeel kama nimekose kwenye anga za utumishi, ni kukosewa kabisa heshima, ni kuonekana kama vile sisi hatutumiki kazi ya Mungu kwa akili, kuonekana kama vile sisi tunatumika kazi ya Mungu kuvutia watu, kuvutia watu. Kitu ambacho watu wanashindwa kuelewa ni ya kwamba hizi nyakati za mwisho kuna manabii. Huyu mwaka uliopita, miaka iliyopita, kuna manabii, kuna mitume, kuna wachungaji wanaofanya ishara za Mungu kubwa, na ingelikuwa ya kwamba wamezaliwa wakati wa Petro, wa Yohana, wangeliishi zile manyakati, nao pia wangeandikwa kwenye maandiko matakatifu. Lakini kwa sababu hawakuandikwa, tuko rahisi sana kuwapinga. Tubadilike, tubadilike sana kwenye hilo jambo. Somo letu la leo ni mamlaka ya kiroho. NAWEZAJE kupokea mamlaka ya kiroho? Bwana Yesu asifiwe. Ninawezaje kupokea mamlaka ya kiroho? Ndiyo, ni neema kuwa na mamlaka ya kiroho, lakini unaweza kuongezea viwango vya neema yako, kwa sababu kuna mtu ambaye alipokea neema ya kuwa mchungaji akaishia akafa mlevi. Kuna mtu ambaye alipokea neema ya kuwa nabii lakini akafa mzinzi. Kuna mtu aliyepokea neema ya kuwa mtume lakini akafa mwizi.
Yani unaweza ukawa na neema juu yako, lakini neema hiyo ukashindwa kuigrasp, yani ukashindwa kuishika. Unaweza kuwa una neema ya kuwa mwimbaji mkubwa, lakini ukashindwa kufikia neema hiyo, nyota yako ikaibiwa, ikaanza kutumiwa na wengine mtu. Ninaongea mambo makubwa hapa, ninaongea mambo ya muhimu sana. Tene madaraka la manana sana na manene. Neema. Kuna watu wengi sana watakuja. Mimi naotagotaga ninaombea wagonjwa. Mimi naotagotaga ninaondoa mapepo. Naotagotaga ninafanya. Sasa tukufanye nini? Mungu akuongezee ingine nini? Kama unaotaga unaondoa mapepo, Mungu anakuita uende kuanze kuombea wagonjwa, na hiyo mamlaka iko juu yako, yani hiyo neema iko juu yako ya kuondoa pepo. Ninaongea mambo makubwa sana hapa. Mkiashikilia ya maneno, Mlima wa Ukweli tunalenga sana watumishi wa Mungu. Kama mtume yani Mungu ameniteua kuteua wachungaji, walimu, mwende mkafundishe wengine kwa ukamilifu. Ninaongea mambo makubwa sana kwa watumishi wa Mungu, watu ambao wana hamu ya kumtumikia Mungu. Ninaongea mambo makubwa sana. Unafunuliwa na Mungu ya kwamba unaombea wagonjwa. Umefunuliwa na Mungu kwenye maono ya kwamba unatabiri. Tukufanye nini? Tukuongezee nini? Wakati Mungu amekufunulia. Wakati Mungu anakufunulia kitu, anza sasa kumdai Mungu. Anza kumdai Mungu. Mungu alikuwa ananifunulia sana, nagusa mgonjwa anapona, nagusa mgonjwa anapona, nagusa mgonjwa anapona. Lakini nilipokuwa ninaona nagusa mgonjwa anapona, nagusa mgonjwa anapona, ndani ya hiyo maono nikaona watu ni kama vile wamepona wanajiendea zao, lakini mimi nikabaki najiuliza, wamepona hivi? Wamepona hivi? Yaani imani yangu ilikuwa bado haijaamini ya kwamba Mungu yumo ndani yangu kwenye njia pia ya uponyaji. Mtafakari sana maneno ambayo ninawaambia watumishi wa Mungu. Sio maneno ya utoto. Ile ni somo la wakubwa. Kuna somo za watoto na kuna somo za wakubwa. Au hapa naongea na watu ambao wameitwa na Mungu. Sebril tremadara kalamanas. Ninaongea na watumishi wa Mungu. Haijalishi wewe ni mchungaji, haijalishi umesomea masomo ya namna gani. Ninaongea na wewe leo. Ondoa imani ya unafiki ndani yako. Ondoa imani ya unafiki. Umeitwa na Mungu, uwe unaondoa pepo, uwe unafungua watasa, uwe una tre madras. Haleluya. Umeitwa na Mungu na Mungu anakufunulia kwenye ndoto, kwenye maono. Unataka kingine kitu gani? Mungu akupe kingine kitu gani? Hashuke sasa akwambie nimekupa mamlaka au ninakuita kwenye njia hii. Watu wengi wanataka Mungu ashuke. Watu wengi wanataka mpaka mwingine mtumishi wa Mungu aje na azithibitishe. Mtumishi wa Mungu mwingine hawezi kudhibitisha hata kuje nini. Mtu anajithibitisha mwenyewe kwa Mungu. Yaani kusema ya kwamba mtu kukubali mamlaka ya Mungu, mtu mwingine hawezi akakukubalia mamlaka. Mtu mwingine hawezi akakukubalia. Mtu mwingine hawezi kaenda kwa Mungu akamsifu Mungu kwa ajili yako. Neno nzuri sana ambalo limeongelewa na mtumishi wa Mungu hapa. Tunaweza kukuombea upone, tunaweza kukuombea hiki, tunaweza kukuombea hiki. Ninasema na watumishi wa Mungu. Twende kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wake wa kwanza. Ndipo Yesu akawaita wanafunzi wake 12, naye akawapa mamlaka juu ya pepo wachafu ili waweze kuwatoa na kuponya kila ugonjwa na maradhi ya kila aina. Hapa Mungu anasema waweze, yani heo ndio ambao watakuwa wanaponya kwa jina la Yesu Kristo. Mamlaka ni mtu ambaye amemvaa Mungu anaponya. Yaani bila Mungu huyo mtu hawezi kitu.
Lakini kwa sababu anamvaa Mungu au Mungu amejivika ndani yake. Yaani Mungu amejiweka mikono yake na mikono ya Mungu, miguu yake na miguu ya Yesu, sura yake na sura. Yaani Mungu yuko mule, anapogusa Mungu amegusa pamoja na yeye. Yaani ni kama ni huyo mtu. Tena ni Mungu. Yaani huyo mtu ni chombo basi. Yaani hicho chombo kimepewa mamlaka ya kuponya ni kwa sababu Mungu yumo ndani ya hicho chombo. Sasa umeitwa kuwa chombo cha Mungu. Umeitwa katika wito wa Mathayo 10 mstari wake wa kwanza. Akawaita wanafunzi wake 12 naye akawapa mamlaka. Umeitwa katika wito wa kupokea mamlaka, yani umepokea mamlaka ya kuondoa pepo. Na unafunuliwa sana kwenye ndoto, kwenye maono. Unaondoa pepo, unaombea wagonjwa, una upako, unawarudisha misukule. Nilikuwa ninafunuliwa sana mimi, narudisha misukule sana. Sasa tafakari, niko Marekani lakini nilikuwa nafunuliwa niko Afrika. Ninateka misukule, ninawarudisha kwenye ulimwengu wa mwili. Ninarudisha nafsi zao. Au mara ninawarudisha kwenye familia zao. Nilikuwa nafunuliwa hicho kitu sana. Ndio maana hapa kwenye huyu mji huyo, wachawi wa huyu mji mnapaswa kunichukia tu. Ni lazima mtanichukia. Ninawasumbua sana sana sana. Kila mchawi hapa Iowa City mnanitambua na mnajua hapa kuna Mungu wa kweli. Sasa baada ya kutoka Afrika, baada ya kupakwa mafuta, kwa sababu nilipotoka Afrika nilikuwa bado sijapokea uamsho wa Roho Mtakatifu. Sikuwa ninaenda kwa lugha, sikuwa ninatabiri, nilikuwa ninafunuliwa vitu tu kwenye usingizi. Sasa nimeanza kuwaona kwenye usingizi. Bwana alikuwa ananinasa, ninawaona hata kwenye vikao. Nikafunuliwa wachawi wote wa hapa Iowa. Nikafunuliwa huyu ni mchawi, huyu ni mchawi, huyu ni mchawi. Huyu ndiye anamsumbua mzee wako, huyu ndiye anamsumbua wadogo zako. Yaani nikaja kufunuliwa nyumba mzima imewekewa vitu, inawekewa vitu live, yani kama live, yani kama Mungu ameniteka hapa, niko pale kabisa. Baada Mungu ameanza kunifunulia hivyo, tumeanza kusikia mahabari hapa ambao watu wameweza kusambaratisha eti ya kwamba nimeenda Afrika na nimeleta kitu cha utendakazi, kitu yani kitu kama vile kitu cha waganga wa kienyeji, kwa sababu vyumba vingi vya kule kambini Nyarugusu wanatumia tumia vitu vya kuona, yani kama vile vinaitwa nini kwenye wachawi huwa wanavita madarubini, huwa wanavita pia antena, wanatumia maantena, madarubini. Sasa yani kwenye njia ya uganga, lakini wanaonekana kama vile nao wana roho. Sasa pia watakuwa pia na roho kama ambazo zina sound kama ni roho za mbinguni, lakini sio Roho Mtakatifu, ni roho za uongo. Wameanza kusambaratisha huyu ujumbe ya kwamba nimechukua nguvu kwa baba fulani ambaye anaishi kule kambini, lakini huyo baba ni mchawi ambaye alitumika kazi ya maombi. Mwishowe wakaja wakaona video kwenye YouTube, siko kwa huyo baba, nimepakwa mafuta na mzee wa kanisa wa kawaida. Wote sasa kaka, yani lengo yao ilikuwa ya kwamba wanichafue hapa kusio kunafika watu. Si wanajua hapo ukifika watu watafunguliwa. Sasa hivi kunapofika watu wote wote ni lazima watafunguliwa. Ni lazima, iwe ni pepo ya namna gani, ni lazima watafunguliwa. Mamlaka ya kiroho, hakuna mtu ambaye anachukiwa sana na wachawi kama mtu ambaye alipokea mamlaka. Kuna watu ambao hawana tabia za Kikristo, lakini mamlaka ya Mungu inabaki ndani yao. Mnajua kwa nini? Ni kwa sababu wale watu isipokuwa wana tabia za Kikristo, jinsi wanavyojichukulia yeo na Mungu ndani yao ni tofauti sana. Yaani wanajichukulia kama vile mimi ni mtumishi wa Mungu na pepo sio kitu kwangu. Yaani hawana imani ya unafiki.
Kuna kijana ambao wakati nilikuwa kambini Nyaru, kijana tu, kijana kabisa. Sasa nikawa ninashangaa kijana kama huyu. Sasa tuko kwenye ibada, akafurikwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Akaona mama fulani mule anasumbuliwa na pepo. Akasimama akaenda kumchukua. Huyu mama anasumbuliwa na pepo. Yeye kupaza sauti tu, mapepo ndani ya huyo mama zikaanza kumtetemesha, kumtetemesha, kumtetemesha. Sasa siku hiyo amesemaga vitu vikubwa vikubwa sana. Akasema mimi sio mtu wa kawaida, kwa kuwa aliye ndani yangu siye wa kawaida. Hiyo neno imebakiaga ndani yangu. Akawa anasema sema hilo, amesema hilo na hiyo siku yeye ndiye ambaye alipewa neno la kuhubiri. Akawa analisema sana, mimi sio mtu wa kawaida, aliye ndani yangu sio mtu wa kawaida. Sema wewe sio mtu wa kawaida. Watu wanasema sio mtu wa kawaida, aliye ndani yako sio mtu wa kawaida. Ni kaneno kadogo sana ukikangalia kwenye njia ndogo, lakini neno kubwa sana ukiliangalia kwenye njia kubwa, ni neno kubwa sana. Yesu aliyeshuka kuzimu akanyang'anya ufunguo, sio wa kawaida. Yesu Kristo sio wa kawaida. Alisimamisha bahari Repatas, alipasua bahari ya Shamu katikati. Kweli Yesu ambaye unamwabudu anaweza kashindwa na pepo, anaweza kashindwa kumpiga mchawi usiku, anaweza kachachia uoneoneo na wachawi usiku. Kila siku usiku kuna wachawi juu ya nyumba na wanakujaribia bila hata wewe kujua. Unapopaza sauti hakuna hata kusikia mtu ameanguka. Kwa uhakika mchawi anapofika hapa nikipaza sauti huwa anakimbia nduki. Ni kutokuwa na wasiwasi na Mungu ndani yako. Ondoa wasiwasi ya Mungu ndani yako. Ninaongea mambo makubwa sana na nitaongea muda mrefu. Na I hope ninaomba Mungu kamera hii isizimike basi. Lakini nitaongea mambo makubwa. Seprim. Hallelujah. Ndipo Yesu akawaita wanafunzi wake 12, naye akawapa mamlaka juu ya pepo wachafu. Yaani tumepokea mamlaka juu ya pepo wachafu basi, sio mamlaka juu ya malaika. Tumepokea mamlaka juu ya pepo chafu ili waweze kuwatoa na kuponya kila ugonjwa na maradhi ya kila aina. Yaani hapa Yesu pia, hapa kitabu pia kinatuwekea wazi ya kwamba magonjwa yanaletwa na pepo. Asilimia 90 na uchafu mkubwa. Magonjwa mengi yanaletwa na mapepo. Ingelikuwa ya kwamba hakuna mapepo, je, tungelikuwa tunaumwa? Na ndio maana unaona sasa manabii wa zamani sana waliishi kwa muda mrefu sana. Waliishi kwa muda mrefu. Lakini baada ya watu kutawaliwa na mapepo, kutawaliwa na hivi, kutawaliwa na hivi, kutawaliwa na hivi, Bwana mpaka akapunguza miaka ya wanadamu. Ni kwa sababu ingelikuwa ni vibaya sana mwanadamu aishi kwa huyo muda, na hasa kama huyo mwanadamu anasongwa na mapepo. Tafakari, tuko kwenye nyakati watu wanaishi miaka 60, 70, 80. Lakini tafakari kuhusu mambo ambayo yanaendeka kuzimu. Mtu amepokea miaka 50 ya kuishi, lakini ndani ya miaka 50 ameua watu, watu na watu na watu. Sasa ingelikuwaje huyo mtu amepokea miaka 600 ya kuishi, 900 ya kuishi? Maana Mungu akaona Ibilisi gisi atakapoendelea kuongezeka kwa wanadamu, wanadamu hatakuwa na hofu ya Mungu. Na tungebaki tunaishi muda mrefu, hatungelikuwa na hofu ya Mungu. Pray badanas. Ili waweze kuwatoa na kuponya kila ugonjwa na maradhi ya kila aina. Yaani kila aina. Uwe ni ukimwi, iwe ni kansa, iwe ni corona, iwe ni Ebola, iwe ni mafua, iwe ni homa. Yesu alimponya mama mkwe wa Petro na homa, akashika na akasimamisha na homa ikaondoka. Yesu Kristo yani ana kizuizi chochote kile. Sio eti kwake eti kuna magonjwa madogo na magonjwa makubwa.
Kama ni jambo ambalo linakusumbua, omba Mungu atalitoa. Kuna wengine atawafundisha. Kuna mambo mengine sio kumwomba Mungu, mambo mengine ni wewe mwenyewe. Mimi nasema omba Mungu kwenye kila jambo. Elimu yako omba Mungu, lakini omba Mungu sasa kwenye njia ambayo iko sahihi. Kama elimu yako unafeli ni kwa sababu haujitolei sana kwa kujifunza, omba Mungu akupe moyo wa kujifunza. Kama unafeli kwa sababu unafika nyuma darasani, omba Mungu akupe bidii ya kufika mapema darasani. Omba Mungu pia sasa kwa akili. Lakini kwenye kila jambo, watumishi wa Mungu, hakikisha umemwomba Mungu. Nina uhakika na maneno hayo. Yaani Bwana hashindwi na jambo lolote lile. Ninawahakikishia Mungu wetu hashindwi. Nimefungwa sana kwenye mambo mengi ndani ya wito wangu. Hata sasa hivi ndani ya utumishi wangu ninafungwa sana kwenye mambo mengi. Sasa hivi ninafungwa siku 40 nisitoke nje, ila nimekuwa ninapewa siku 40 kitandani. Kuna mambo fulani ambayo yamepangiwa juu ya hii huduma. Bwana ametaka nikae hapa nilinde kwanza huduma kwa siku 40. Yaani kwenye hii njia ya vifungo gisi Bwana anakufunga, utakuja kuelewa kumbe Mungu ndiye ambaye anasimamia chakula. Kumbe Mungu ndiye ambaye anasimamia nyimbo za ibada. Kumbe Mungu ndiye ambaye anasimamia kuvaa kwako. Kumbe Mungu ndiye ambaye anasimamia kila kitu. Kama usiseme ya kwamba Mungu amenipa Mungu ataniacha nifanye hiki mwenyewe, nifanye hiki. Mungu amekupa neema ya kuongozwa na yeye katika kila jambo, kusudi ibilisi asipate nafasi ndani ya maisha yako. Utakapokuwa mtu wa kusema ya kwamba nitajiongoza mwenyewe, ibilisi ni lazima ataingia katika mawazo yako. Na ndio maana tunaona wasomi wakubwa, lakini wamepoteza imani ya Mungu. Wa scientist wengi wa huku manchi za Marekani, za Ulaya ni ma-atheist. Ni watu ambao wampinga Mungu, watu ambao wanasema Mungu hayupo. Kwa sababu ya nini? Usomi wao. Tafakari sana maneno yangu, mtumishi wa Mungu. Ninakuhimiza kwanza katika kweli ya Mungu ambayo itakusaidia kwenye njia ya kuwa na mamlaka. Ya kuwa na mamlaka. Nitajuaje mtumishi wa Mungu kama nimeitwa nitakuwa na mamlaka? Utajuaje? Utajua kupitia neno la unabii ambao uliopewa. Inaweza kuwa ni ndoto, inaweza kuwa ni maono, inaweza kuwa ni sauti ya Mungu kupitia wengine nabii. Ndiye tutajua ya kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu uliyeitwa kuwa na mamlaka. Utaona ndoto za Mungu ya kwamba una mamlaka, unaombea watu na watu wanaanguka na mapepo na mapepo inaondoka. Utaona wagonjwa wanafunguliwa, viwete wanaanza kutembea, utaona wafu wanaanza kufufuka. Unapoona mambo kama haya, usibaki baki unajiuliza, baki unamdai Mungu. Uwe mwepesi sana kumdai Mungu, mwepesi sana. Hiyo ndio siri ya kuwa karibu na Mungu. Uwe mtu mwepesi sana kumdai Mungu. Unajisumbua sana na kudai jirani wako hela zako, lakini kama umdai Mungu, Mungu amekuahidi hiki, dai Mungu, mdai. Kuna mtumishi wa Mungu fulani ambaye amesemaga neno kubwa, amesemaga kwenye njia ambayo wengi hawawezi kaelewa, lakini mimi nimemuelewaga. Mimi nimemuelewa vizuri sana. Mtumishi huyu amesemaga kwamba ukipewa huduma ya Mungu ya manguo ya kuchanika chanika, ya huduma ya njaa, mwambie Mungu abadilishe huduma hiyo. Alisemaga hilo neno, amekoseaga neno moja ambalo angeingizaga huko. Angesemaga ya kwamba ukipewa hii huduma na wakati Mungu amekuahidi huduma isiyokuwa ya njaa, ni lazima mwambie Mungu abadilishe huduma hiyo. Kwa sababu Mungu ni Mungu ambaye anakamilisha kila ahadi yake. Na kama Mungu hajathibitisha ahadi yake, itakuwa kuna kasoro ndani yako wewe. Na kama Mungu athibitishi ahadi ya mamlaka yake ndani yako, ni kwa sababu kuna kasoro ya imani ndani yako. Imani kubwa huzaa mamlaka makubwa. Imani ndogo huzaa mamlaka madogo. Imani ndogo sana huzaa imani ndogo sana. Ndio maana unakuta ni Mkristo amempokea Roho Mtakatifu, lakini ametupiwa pepo.
na akaanguka na mapepo. Kuna Wakristo wengi tayari wamempokea Roho lakini wanaanguka na mapepo. Ni wengi sana tu. Tunajuaje tena ya kwamba ni ishara ambayo inahitajika katika makanisa katika nyakati za mwisho? Kwa sababu kuna mtu ambaye hawezi kubadilika mpaka kwanza aondolewe pepo. Ndiyo, kuna tabia ambazo zinaletewa ndani ya mtu kupitia pepo. Neno kubwa sana, unaweza ukakemea pepo lakini hauwezi ukakemea tabia. Kuna tabia ambazo ni tabia za mtu, yaani hiyo ni roho ya mtu. Mtu ana roho mbaya, ana roho mbaya tu. Lakini kuna pepo pia ambaye analeta tabia chafu ndani ya mtu. Unakuta mtu baada ya wiki 2-3 amekuwa na kiburi ghafla. Na kama huyo ni pepo tutamuondoa na huyo mtu atarudia tena anakuwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa uhakika ya kwamba mamlaka yanahitajika ndani ya kanisa. Tunahitaji mamlaka watu wapate kubadilika. Kuna mapepo ambayo inasumbua watu kufikiri kwa watu. Mtu anakuwa na fikra mbaya za kuua, za kuzini. Pepo kama hizo tunahitaji kuziondoa. Zinahitajika kuondolewa ili huyo mtu apate kupokea wokovu ya ukamilifu. Kwa sababu huyo mtu hata kama apende kumkubali Yesu, na hiyo pepo akingali ndani yake, sio rahisi aishi katika maisha matakatifu. Kuna watu ambao hawaishi maisha matakatifu ni kwa sababu mapepo yamesonga maisha yao. Pramalalas. Marko 16:17 mstari wake mpaka mstari wa 18. Nazo ishara hizi zitafuatana na wanaoamini. Kwa jina langu watatoa pepo wachafu, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka kwa mikono yao, na hata wakinywa, yani watashika siweti, yani watashika kwa makusudi nyoka kwa mikono yao, na hata wakinywa kitu chochote cha kuua hakitawadhuru kamwe. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapona. Unapoweka sweta ya kwamba uende na uende kumshikashika manyoka, hapana. Unapowekewa kwenye hatua na adui na manyoka, utashika huyo nyoka na utamtupa kama una imani ya Mungu. Unapowekewa na adui kwenye hatua ya kwamba hakuna maji mengine na maji ambayo utaikunywa ameweka sumu, hiyo maji utaikunywa na hiyo sumu itakuzuru. Kuna watumishi wa Mungu ambao waliwekewa sumu lakini wameendelea kuishi, kuna kitu kiliwazuru. Lakini kuna wengine waliwekewa sumu wakaanguka. Kuna vitu viwili: imani haikutumika au walitumia imani ya upumbavu. Unapokuwa mtumishi wa Mungu wa kujiwekaweka pamoja na watu ambao unajua Mungu hapendi uwe karibu nayo, lakini wewe unajiwekaweka karibu na watu kama hao, Mungu atakuachia upigwe na usibaki unalamulamu Mungu. Mungu amekuonya jirani wako ni mchawi, lakini wewe unaleta na umasani wa vyakula. Mungu amesema tulishe adui zetu. Ujinga mtupu. Utapigwa ugonjwa, utapigwa mlambo. Sere madrasa. Wengine wenu watachukia maneno yangu. Ninawaambia hii ndiyo kweli, kweli kubwa yenye ya mamlaka ya kiroho. Mamlaka tunahitaji ndani ya kanisa. Sasa tunaishi katika nyakati tukitaja swala la mamlaka, watu wanahisi kama unawahukumu eti hawana mamlaka ya kiroho. Tunasema kweli tu, tunawaambia kweli. Tunaishi kwenye nyakati ambazo tunahitaji mamlaka zaidi na zaidi, na ninaomba Mungu amimine mamlaka zaidi na zaidi. Kuna watu ambao wanasumbuliwa na majini kama Waislamu. Baadhi ya Waislamu kama sio wote, lazima atakuwa tayari ametupiwa jini. Sababu kitabu chao kinasema Mungu aliumba wanadamu na majini wamwabudu. Peace! Upumbavu mtupu. Jini ni malaika ambazo zimeanguka. Jini ni mapepo, roho chafu zilizoasi Mungu.
Roho chafu zitamwabudu Mungu aje? Na wakati ni zimeasi tayari. Wana vitabu ambavyo vinafundisha jinsi gani ya kutengeneza majini, ya kufanya hivi, uponyaji wao na nini. Unakuta nchi nzima ya, ndio maana tunaona Waarabu. Waarabu ni watu ambao wanapenda sana vita. Ndio maana wazungu wanashindwa na Waarabu, kwa sababu wazungu wana mapepo yao, Waarabu nao wana mapepo yao. Hawa Wachina nao wana mapepo makubwa. Au ndio maana wanashindwa. Sisi watu wa Afrika wanatuweza sana mara nyingi, ni kwa sababu sisi baada ya kupokea wokovu, baada ya kupokea Kristo, tulibadilika kabisa sisi wote, yani tukabadilika. Tumejitahidi kubadilika na umaskini wetu wote tukabadilika. Isipokuwa tuna machafuko ndio, lakini tumejitahidi kubadilika. Kwa sababu manchi za Afrika tulikuwa tuna miungu basi. Na haijakuwa miaka nyingi sana tangu tuachane na miungu. Lakini tulipokubali Yesu, tulikubali Yesu. Ndio maana Mungu alifanya ishara nyingi sana wakati hizi nchi za Afrika zilipokea Mungu. Wakati zilianza kupokea Yesu, zimefanya ishara kubwa sana ambazo ingelikuwa ya kwamba wamezitumika katika nyakati za wa Petro wa Paulo, wangeliandikwa nao kwenye maandiko matakatifu. Ndio maana nawaambia kuna watumishi wa Mungu ambao wangeliandikwa kwenye maandiko matakatifu, lakini kwa sababu ya nyakati hawakuandikwa. Sasa watumishi kama hao hawapewi heshima yao ambayo inastahili kuwapewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunastahili kuwapa watumishi wa Mungu heshima yao. Yaani tunapaswa tuwaone kama vile oh, wewe ungelikuwa ya kwamba umezaliwa nyakati za Yesu Kristo wa Nazareth, ungeliandikwa wewe nayo kwenye maandiko matakatifu kwa kazi ya Mungu ambayo uniifanya kwa ukamilifu. Lakini kwa sababu hawakuandikwa tunawadharau. Lakini hivyo ndio ilikuwa pia na manabii, hata wa mitume wakati wale waliofanya kazi kubwa walikuwa wanadharauliwa. Ndio maana unaona mtume anatuma barua, lakini ndani ya barua pia ataandika andiko kutokea Agano la Kale. Na ndio maana Daudi amesema hiki. Ilikuwa ni kwa sababu alikuwa anawahimiza wale watu ya kwamba ndio maana hata wazee wetu, yani ana source fulani ambayo mnaweza mkaangalia hata fulani naye amesema hiki kitu. Hiki kitu ambacho mimi nikisema hapa fulani, sisi nao pia ndio tunahubiri kwenye njia hiyo hiyo. Sisi sasa tunahubiri kupitia sasa, ndio maana mitume nao walisema hiki. Wa mitume walikuwa wanasema, ndio maana manabii walisema hiki. Lakini sisi nao tunasema ndio maana mitume walisema hiki. Yaani kumaanisha kwamba kwenye nyakati pia za mitume, ewe nao wamechukuliwa kama kawaida, ewe nao wamedharauliwa. Na hata huyu mtume Paulo wakati ameandika hiyo barua kusema kwamba upumbavu wa Mungu, kuna watu ambao walipingana naye. Mungu hajawahi kuwa mpumbavu wewe mtume Paulo. Lakini sisi sasa wa baadaye, sisi miaka 2000 imepita, hatupingani na mtume Paulo. Kwa sababu tunamjua mtume Paulo amekubaliwa na Mungu. Ila tujifunze kukubali watumishi wa Mungu, sio mpaka wafe, sio mpaka kupita miaka maelfu na maelfu ndio tunakubali huyu alikuwa ni mtumishi wa Mungu wa kweli. Tusiwe na tabia kama hiyo. Tujifunze kukubali mtumishi wa Mungu katika utumishi wake bado hajafa. Sisi mpaka afe, sio mpaka aandikwe baadaye miaka na miaka imepita kupitia maushuhuda za watu. Sasa tunaanza kuamini kwamba alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Na wakati tulikuwa tuna neema ya kujifunza kwake, tulikuwa tuna neema ya kujinyenyekeza ili tubarikiwe kupitia yeye. Haleluya. Marko 16, 17, 18. Nazo ishara hizi zitawafuatana na wanaoamini, yani wanaoamini. Ndio maana nimeongelea sana kuhusu imani ya unafiki. Ondoa imani ya unafiki ndani yako. Je, unaamini kweli? Unaamini kweli Biblia nzima inakamilika? Unaamini kweli ishara zote za Mungu ambazo zilitenda kwenye Biblia inakamilika? Ndio maana mimi nasemaga hivi, kama Mungu atatuambia sisi watu wa Afrika turudie nchi zetu za Kongo, tutatembea vizuri sana. Na kama ni sauti ya Mungu, tutapasua ocean, tutapasua ile bahari na itasambuka nayo kama gisi ilivyosambuka wakati wa Musa. Kama ni sauti ya Mungu inatuambia turudie kwenye manchi zetu, tutapasua ile bahari kwa jina la Yesu Kristo. Kwa sababu Mungu aliyetumika na Musa ni Mungu huyu huyu. Kama ni Mungu kabisa ambaye anatumika na sisi, tutatembea juu ya maji kama gisi Mungu alivyoamuru Petro atembee juu ya maji. Hiyo ndio imani. Wote wale wanaoamini mambo haya yatatokea. Sio ya kwamba watafuata mambo hayo Sio ya kwamba watakimbiza mambo hayo, mambo hayo itawakimbiza hayo. Unapokuwa mtumishi wa Mungu ambaye umeitwa na Mungu, hautakimbiza kimbiza watu, hautafuatilia watu. Watu watakufuatilia wewe, ni kwa sababu Mungu ndiye ambaye anawateka hao watu. Au tena kwenye milango ya watu, unagonga milango ya watu, unaleta magazeti eti apokee wokovu. Unaweza kuwa uko mitaani unahubiri, lakini watu wenyewe watakuja kwako na wataanza kukuomba vitu kutoka kwako, kwa sababu unahubiri na imani ambayo sio kuwa na wasiwasi. Una imani haba, ndugu yangu, na ndio maana hujaona mkono wa Mungu ndani ya maisha yako. Una imani haba, ndugu yangu, ndio maana ndoto zote ambazo unafunuliwa hazijatimia. Una imani haba. Haleluya. Kwa jina langu watatoa pepo wachafu, watasema kwa lugha mpya. Yaani tutasema kwa lugha mpya kwa jina la Yesu Kristo. Pia tutatoa pepo mchafu kwa lugha ya Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Samani, hata lugha hatujakosea, kwa lugha ya Yesu Kristo. Kwa sababu kuna pepo zingine zitatoka mpaka niziondoe kwa lugha ya mbinguni. Mese kalamadi. Na kuna pepo zingine zitatoka kwa lugha zetu za kawaida. Kwa jina la Yesu Kristo tutanena kwa lugha. Kwa jina la Yesu Kristo tutaondoa pepo. Yemetras. Haleluya. Yemetras, yemetras, yemetras. Ninawafunza kitu kikubwa sana. Ninawafundisha kitu kikubwa sana. Shikilia sana hiki kitu ndugu yangu. Utakaposhikilia kitu hiki, utaona matunda ya mgisi itaanza kujizaa ndani. Ola pri. Watu wanafunguliwa hata kupitia mahubiri. Watu wafunguliwe sio mpaka wawekee mikono. Yaani watu sio mpaka uwekee mtu mikono eti ndo atafunguliwa. Kuna watu ambao niliombea kwenye simu na wakapokea mambo ya ajabu, lugha mbalimbali za kiroho, unabii, wakapokea mafunuo mbalimbali baada ya kuombea kwenye simu. Nimewagusa. Na kuna zingine siku kwenye ibada Mungu hata niruhusu niguse mtu. Mungu ataniambia leo mtumishi wa Mungu, leo mtumishi wangu hautagusa mtu, ila paza sauti nami nitatenda kazi. Nami nitapaza sauti naye Mungu atatenda kazi yake. Kwa nini? Tukingali tuna jina lake. Na kuna siku nyingine Bwana atatumika sana kwenye mafuta. Paka mafuta. Mjamzito apakwe mafuta kwenye tumbo, mtoto wake ana hasara. Wiki hii iliyopita kuna mama ambaye anasumbuliwa sana na magonjwa. Hele madre kasalala. Lakini Roho Bwana akaja juu yangu, nikaandika funguo za mbinguni, nikaandika na Bwana akaniambia nichukue mafuta hii ya kumimina. Nikachukua hiyo mafuta, hii mafuta hapa hivi, hii hapa hivi inatumika katika anga za uponyaji. Utamiminia hizo funguo za kiroho. Nikamiminia. Nikachukua hizo funguo za kiroho nikaziweka ndani ya kikombe. Bwana akasema leta maji. Kaleta maji. Mimina maji. Bwana akasema atakapokunywa atatapika vyote ambavyo wanamlishalisha usiku. Na kweli alikunywa, ameenda kwanza amepitisha hata dakika 15 au hata 20 hajatapika. Lakini akaanza kutapika. Kama jinsi Roho wa Bwana alivyosema. Mungu anatumika tofauti kila siku, kila siku, kila siku. Lakini tunafanya kila jambo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama usimsahau Mungu, unaweza kufanya mambo kwa ujinga. Usione nabii anakuja na paka watu eti mafuta upako, mafuta upako, mafuta upako, bila kutumia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni Yesu ndiye alimwambia mpake mafuta. Hasara kubwa tunayo tunapoachiachia watumishi wa Mungu afanye mambo bila sauti ya Mungu. Kuna sauti Mungu kubwa kama jina lake takatifu.
Watashika nyoka kwa mikono yao, na hata wakinywa kitu chochote cha kuua kitu chochote hakita wadhuru kamwe. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapona. Yaani ni mikono tu ndiyo ambayo itaponyesha, lakini kwa jina. Yaani hapa Yesu ameanza kwanza, kwa jina langu watatoa. Kwa jina, yaani kwa jina lake ndiye tutawekea wagonjwa mikono, tutafanya hivi, ni kwa jina lake. Inasema maneno makubwa, wachanga wataelewa maneno haya. Nawezaje kupokea mamlaka ya kiroho? Tuambie Mtume Meshak, tunawezaje kupokea mamlaka ya kiroho? Ondoa imani ya unafiki ndani yako. Hata kumtapatapa Mungu, lakini unapoona mambo mazito unakuwa rahisi kukimbia. Unaposikia mchawi amefika usiku, wewe wote unajificha kwenye blanketi. Simama, paza sauti, ninakukemea wewe mchawi kwa jina la Yesu Kristo Nazareth. Paza sauti. Unapoona mtu anaanguka na pepo, nenda kwa ujasiri ya kwamba usiende kwa ujasiri eti wewe. Nenda kwa ujasiri. Pepo mtoke kwa jina la Yesu Kristo. Mtu kama huyu, Mungu huwa anaangalia imani yake. Ona huyu mtu, isipokuwa bado sijathibitisha kwake ya kwamba nimempa mamlaka, lakini ona gisi anajitolea, ona gisi anajisukuma, ona gisi hana hamu ya kuponya, ana hamu ya kufungua. Mungu anaangalia hamu yako. Una hamu gani wewe ya kufungua wengine? Una hamu gani wewe ya kuleta wengine kwa Yesu? Una hamu gani wewe ya kuole prade galala? Mwanadamu, ondoa imani haba ndani yako. Nimekuita mara nyingi, nimekuita mara nyingi. Nimekuita uimbe kupitia nyimbo zako, wengine watafunguliwa. Nimekuita uombe kupitia maombi yako, wengine watafunguliwa, lakini hauna imani ndani yangu. Yesu, ninakushukuru kwa sauti yako. Endelea kuwa na mimi Bwana wa majeshi. Sebra, badilika. Badilika. Bwana sema hapa, badilika. Badilika mwanadamu. Haramatensendrago. Badilisha imani ya ndani yako. Badilisha imani ya unafiki. Unaamini ya kwamba Yesu ni Mungu. Unaamini kwamba Yesu ni Bwana. Yaani yeye ni mfalme, yaani yeye anaongoza. Unaamini ya kwamba Yesu ni Bwana juu ya mambo yote. Yaani kumaanisha Mungu anaweza karudisha mkono uliokatiwa mara pili akarudisha na ukaota tena. Mungu anaweza akafungua macho ulioziba na kataa kufunguka. Mungu anaweza akafungua ujauzito ambao uliofungwa. Hata kama ulipitia majira ya namna gani, Mungu anaweza akafungua tumbo lako naye akakupa mtoto tena. Fanye mambo ya ujinga. Fanye imani ya ujinga. Hatumtapi Mungu kwa bure. Cha pili, jihusishe sana na watumishi wa Mungu ambao wana imani kubwa. Kamwe ukiwa mtumishi wa Mungu, usiwe mtumishi ambaye usiopenda pia kujihusisha na watumishi wa Mungu wenye imani kubwa. Ila uwe makini, kwa sababu watumishi wengi wamekuwa na imani ya uongo. Yaani sio imani ya ndani ya Mungu aliye mbinguni, bali ni imani ndani ya vyombo vyao vya utendakazi. Uwe makini sana ndugu mpendwa. Uwe makini sana. Watumishi wengi wa siku hizi, wengi sana tu, wengi, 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 wengi wamekuwa na watumishi wa Mungu wa uongo. Nitawaambia kweli. Utajuaje mtumishi wa Mungu wa uongo? Je, anaongelea kuhusu siri za kuzimu? Tunajua mtumishi wa Mungu kwenye hatua hii, ndio hatua kubwa sana mtumishi wa Mungu, ni kuongelea siri za kuzimu. Siri za kuzimu. Wachawi wanafanya hiki, wachawi wanafanya hiki, kuzimu kuna hivi na hivi. Yaani kuongelea siri za ibilisi.
Watu wote watumishi wa Mungu hawaruhusiwi kuongelea mambo ya ibilisi, hawaruhusiwi kuyaongelea, ni wanavunja mikataba. Tunajua hivi ya kwamba Mungu ameita mtumishi wa Mungu wakati anafichua siri za ibilisi. Maana Yohana akaona siri za ibilisi na akaona pia siri za mbinguni. Mtumishi wa Mungu tutamjulia wakati anafichua siri za mbinguni na anafichua siri za ibilisi. Yaani kusema ya kwamba anakufunulia kwamba ndio watakatifu wataingia katika ufalme wa mbinguni, lakini pia wasio watakatifu watatupwa motoni. Ukikosa mtumishi wa Mungu ambaye ameenda mwaka mzima bila kutaja jina la moto, moto wa jehanamu, hapo hakuna mtumishi wa Mungu. Ninawahakikishia uwe makini na hiyo sehemu. Na tumekuwa na mtumishi wa Mungu hata kama hajaanguka, lakini anakataa kutaja jehanamu, moto wa jehanamu, ni kwa sababu ana wasiwasi ya kwamba ya kushtua watu, kutetemesha watu, watu wasije wakashindwa kumpa sadaka. Hatujali na sadaka yako. Hatujali na sadaka yako. Unaweza ukatoa sadaka ya namna gani kwenye mlima wa ukweli, ukikataa kubadilisha maisha yako, wewe ni mnafiki na utatupwa jehanamu. Hatujali na maelfu yako, hatujali na mamilioni yako. Unaweza ukatoa mamilioni ya kujenga kanisa la mlima wa ukweli, lakini unaposhindwa kubadilisha maisha yako, utatupwa jehanamu na hela yako yote. Hatujali na hela yako sisi. Jifunze kujihusisha sana na watumishi wa Mungu wenye mamlaka. Kama Timotheo naye alipokea mamlaka kwa sababu alijihusisha sana na Paulo. Jifunze sana kujiweka mtoto kwa mtumishi wa Mungu ambaye aliweka mamlaka. Haijalishi hata kama umemzidi miaka. Jifunze sana kujiweka mtoto kwake. Ni kwa sababu mtumishi wa Mungu anapokupenda kuna nguvu fulani ambazo huwa zinahama. Elia alimpenda Elisha, ndio maana nguvu zake zikahama. Musa alimpenda Yoshua, ndio maana nguvu zake zikahama. Paulo alimpenda Timotheo, ndio maana nguvu zake zikahama humo. Ni mambo ya makubwa hapa, lakini mambo ya kuwa makini nayo. Haijalishi ya kwamba na tabia gani, jifunze kwake. Utaona gisi anaomba na gisi wewe unaomba ni tofauti sana. Utaona yeye anaamuru, wewe hauamuru. Wewe unamuita Mungu aje akakuondolea. Yaani wewe uamini ya kwamba Mungu yumo ndani yako na unaweza ukaamuru pamoja na yeye. Yaani wewe unamuita Mungu kwanza ashuke, alafu ndo akuje na atoe hicho kitu. Lakini yeye anaamini ya kwamba Mungu niko naye hapa na tunakuja kutoa hicho kitu. Hiyo ndio tofauti ya imani. Haleluya. Rabasandermaka. Tujifunze kuwa na imani ambayo inakamilika. Na tunajifunza kitu hiki, kuwa karibu sana na watumishi wa Mungu wenye imani kubwa. Kwa kuwa tunaweza tukasoma sana maandiko, lakini hatujionei na macho yetu. Sasa kuna watu wachache sana ambao wanaweza kusoma maandiko na hapo hapo pia wakajengwa na maandiko kwenye njia ya ukamilifu, nao wakaanza kujishikilia kama maandiko. Yaani kuna mtu ambaye anaweza kasoma maandiko, andiko inasema ya kwamba kwa jina langu mtatoa pepo. Na yeye kesho kabisa anaamka, kwa jina la Yesu Kristo ninaweza nikatoa pepo. Lakini kuna wengine watasoma hivyo, hilo neno lijengia vizuri sana mwakili yao. Jifunze sana kuikaa karibu na watumishi wa Mungu. Utakapoona gisi ewe wanakemea, na kukemea kwako ni tofauti. Utakapoona gisi ewe wanaomba kwa upako, na kuomba kwako ni tofauti. Utakapoona gisi ewe wanafunga vifungo vya kualika nguvu za Mungu ni tofauti na wewe gisi unafunga vifungo. Unapoona gisi ewe unasoma maandiko, unapoona gisi ewe unajiandaa, na gisi unajiandaa ni tofauti sana. Kujihusisha sana na watumishi wa Mungu. Nguvu za Mungu huwa zinaambukizana. Watumishi wa Mungu, nguvu za Mungu huwa zinaambukizana. Ukiwa mahali ambapo hakuna Roho Mtakatifu, hakuna Roho Mtakatifu. Na usitarajia kwamba utaongezeka viwango vya kiroho. Ninawaambia kweli, wekeni sana fikra zenu kwenye mawazo yangu, prematis, kwenye maneno yangu. Wekeni sana fikra zenu kwenye maneno yangu. Ninawaambia maneno makubwa sana. Jihusishe sana na watumishi wa Mungu ambao wana mamlaka ya kiroho. Haijalishi na tabia namna gani, jihusishe sana nao. Ila kama sio, kama ni mchawi, achana naye. Jihusishe sana naye. Sio kwamba ujihusishe kwenye tabia zake chafu, hapana. Jihusishe sana naye kwenye njia. Wakati anaomba, jihusishe naye sana wakati anaomba. Jihusishe naye sana kwenye mambo kama hayo. Kwa Kwa sababu mtumishi wa Mungu siku zote hakamiliki. Mwanadamu siku zote hakamiliki. Lakini unapopata mtumishi wa Mungu ambaye iko hata nafuu, lakini amepokea mamlaka ya kiroho, jihusishe sana na watumishi wa Mungu kama hao. Elia, wakati Elisha anaenda anamfuata Elia alikuwa anamfukuza Elisha. Elia hakuwa anapenda Elisha amuone gisa atapaa, kwa sababu hakuwa anapenda Elisha aumie moyo. Lakini isipokuwa hivyo, Elisha alimfuata tu, alimfuata tu, alimfuata tu, na mwishowe akapokea ile mamlaka. Elia aliambukiza mamlaka yake kwa Elisha, ni kwa sababu Elisha alikuwa mnyenyekevu. Musa aliambukiza mamlaka yake kwa Yoshua, kwa sababu Yoshua alikuwa mnyenyekevu. Wakati unapata mtumishi wa Mungu ambaye alipendezwa na wewe sana, elewa kwamba pia Mungu naye alipendezwa na wewe. Nguvu za Mungu zinaambukizana. Unapokuwa mahali ambapo Mungu anatukuzwa kwa kuimba, wewe naye pia hapo karama ya kuimba itatumika sana hapo. Unapokuwa pamoja na watumishi wa Mungu ambao wana mamlaka kuondoa pepo, karama ya kuondoa pepo, karama ya kuponya wagonjwa itatumika sana hapo. Unapokuwa watumishi wa Mungu ambao wamezoea kucheza, karama ya kucheza nayo itatumika hapo. Kuna karama ya kucheza. Ndio maana tunaona sio rahisi kumwona mshika sabato ambaye ana karama, kwa sababu yeye anaamini ya kwamba usiende kwa Mungu unacheza. Lakini kuna karama ya kucheza. Unaweza kuwa umepokea Roho Mtakatifu lakini hujapokea karama ya kucheza. Ni karama nyingine. Unapo mtu anajizungusha, anafanya hivi, anafanya hivi, ule ni Roho Mtakatifu anacheza pamoja na yeye. Ile michezo ya malaika. Unapojihusisha na watu ambao wana neno la Mungu ndani yao, wewe naye Roho wa Mungu ataambukiza neno lake ndani yako. Sasa tafakari kuhusu watu ambao unajihusisha nao. Unajihusisha nao kwenye njia gani? Tafakari. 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 Tafakari ndugu mpendwa. Tafakari sana. Lepata endelego. Tafakari sana ndugu mpendwa. Unajihusisha sana na watu namna gani? Je, unapokea nini kupitia watu ambao unaishi nao? Unapokea nini kupitia watu ambao unakula nao? Unapokea nini kupitia kanisa ambalo unasali? Ulipokea nguvu za kuomba? Ulipokea nguvu za kuimba? Ulipokea nguvu za kusoma neno? Bwana Yesu asifiwe. Ona hawa sasa ambao semegas. Paulo alikuwa amekusanya mzigo wa kuni, na alipokuwa anaweka kwenye moto kwa ajili ya joto, nyoka mwenye sumu akatoka humo na kujisokotea mkononi mwake. Yaani akamkula Paulo, akajisokota kwenye mkono wa Paulo. Wale watu ambao walikuwa na Paulo pale wameanza kusema eti kwamba atakuwa amemkosea Mungu wake. Hiyo ndio hasara kubwa ya kuwa karibu na watu ambao hawana imani kubwa ya kujenga mtu. Lakini tafakari ingelikuwa eti ya kwamba Paulo alikuwa karibu na mitume. Je, wale mitume wangebabaishwa? Wale mitume wangeongea neno kama hiyo? Wa mitume wangekemea kwa jina la Yesu Kristo, wewe nyoka tunakuunguza. Na usishangae yule nyoka angeshika moto na angeungua hapo hapo na angepotea. Ale mapra. Oh Yesu, haleluya. Jihusishe sana na watumishi wa Mungu ambao wana nguvu. Penda sana kuwa na kiongozi. Penda sana kuwa karibu na kiongozi. Biblia inatuambia kwamba isipokuwa wana wa Israeli kuna mara walikuwa wanamkimbia Musa. Yeshua hakukuwa anamkimbia Musa. Alikuwa anabaki pale anamsubiria. Na kama huwezi kuwa karibu na mtumishi wa Mungu, taka sana kuwa karibu na Biblia. Taka sana kuwa karibu na neno la Mungu. Taka sana jambo kama hilo. Kwa ule ni Mungu yumo ndani ya Biblia. Haleluya. Yohana 20:22. Naye alipokwisha kusema haya, akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Mkimwondolea mtu yeyote dhambi zake zitaondolewa, Na yeyote msiyemwondolea dhambi zake hazitaondolewa. Ndio maana tena huwa ninawaambia kwamba kuna watu ambao walipokea kipawa cha kuondoa dhambi, yani kumaanisha cha kuungamisha. Sio kwa mtu ni mtu akuungamisha na wakati hana Roho Mtakatifu. Utakuwa unaungama maungamo ya bure. Lakini hapa Bwana yani kama ni kama amepumua akamwambia kwamba pokea ni Roho Mtakatifu. Lakini baada isipokuwa hapo hapo Biblia inatuambia kwamba pokeeni Roho Mtakatifu, ilibidi tena wasubirie mpaka siku ya Pentecost. So, ni aje? Inamaanisha unaweza kupokea Roho Mtakatifu. Yaani Roho Mtakatifu anaweza kaingia ndani yako, anaanza kujenga makao, lakini bado hajakuwa tayari kutenda kazi pamoja na wewe. Yaani Roho Mtakatifu anaweza kuwa ndani yako, anachunguza kwanza imani yako, anachunguza kwanza tabia yako, anachunguza kwanza bidii yako, lakini bado hajawa tayari kutenda kazi kwa sababu wewe hujakuwa tayari. Kuna mwalimu fulani akasema neno kubwa sana, akasema eti ya kwamba Mungu hatumii watu wengi ni kwa sababu tabia zao hazijafanana huduma zao. Wewe pia huduma yako na tabia yako havijaendana. Hawezi ukawa mchungaji mwenye hasira, utakimbiza kanisa nzima. Hawezi ukawa nabii asiyekuwa na siri, utafichua siri zote na utabomoa kanisa. Unapashwa uwe mtumishi wa Mungu ambaye anafanana, unafanana huduma yako. Umeitwa na Mungu, je, uondoe pepo? Una tabia gani sasa? Una tabia je ya imani kubwa au una tabia ya, kwa sababu mtu hauzi kuwa mtu wa aibu aibu eti Mungu akupe mamlaka ya kuondoa pepo. Pray my God. Kwa sababu mamlaka hiyo itaenda kwa bure. Mungu anatumia vyombo ambavyo viko tayari. Mungu anatumia mashujaa. Mungu anatumia Daudi, alikuwa shujaa, isipokuwa alikuwa mtoto mdogo, alikuwa shujaa. Samuel alikuwa shujaa. Ndio maana wote manabii kuna wakati walikuwa kisirika, walikuwa na wanaua, wanachinja. Walikuwa ni mashujaa ambao Mungu alikuwa anawateua. Walikuwa ni viongozi vya nchi. Samuel alikuwa ni mwamuzi wa nchi nzima. Yaani walikuwa ni wafalme, walikuwa ni mifano ya wafalme. Jihusishe sana na watumishi wa Mungu. Uwe shujaa. Uwe na imani ya kwamba wewe sio mwanadamu wa kuonewa na ibilisi, kwa sababu Mungu yumo ndani yako. Ukiwa unasema eti ya kwamba Mungu unaweza, lakini Mungu mimi bila wewe siwezi. Mimi bila wewe siwezi. Usiwe na imani hiyo sana hapana. Ukiwa na hiyo imani ni lazima ni lazima mambo kama haya utayashindwa. Basi ukiwa mtu wa kusema Mungu bila wewe siwezi, yaani kama vile unamwona Mungu yuko juu sana, wewe uko huku. Nikisema juu, yani Mungu yuko mbinguni kule mpaka tena ashuke ndio. Uwe mtu wa kusema Mungu bila wewe siwezi, lakini ndani ya moyo wako Mungu bila wewe siwezi, kwa sababu bila wewe uliye ndani yangu siwezi nikafanya hili jambo. Sio eti kwamba bila wewe ambaye uko huko mbinguni. Mungu shuka, njoo uponye. Mungu unaishi ndani yangu, ponye. Sio bila wewe siwezi, bila wewe uliye mbali. Mungu yuko mbali na wewe. Mungu yuko karibu sana. Unamchukulia Mungu kama Mungu yuko mbali sana na wewe. Mungu inaandikwa ya kwamba Mungu hata ukimbie kuzimu utamkuta yuko pale. Ukimbie chini ya maji utamkuta yuko pale na kuangalia. Say amen, amen. Hallelujah. Say amen, amen. Utakimbilia wapi? Oh, say please. Nawezaje kuyapokea mamlaka ya kiroho? Ondoa imani ya unafiki ndani yako. Jihusishe sana na watumishi wa Mungu ambao wana nguvu za Mungu, lakini uwe makini sana kuwachunguza na kuwakagua. Usije ukajihusisha na watumishi wa Mungu ambao wamepotoka na anasa za dunia. Usione Mungu kama yuko mbali sana, muone Mungu yuko pamoja na wewe.
Usiseme Mungu bila wewe siwezi, kama vile Mungu yuko mbali sana. Mungu itabidi tena ashuke halafu akuwezeshe. Amini ya kwamba Mungu yumo ndani yako, na wewe ukijifungua basi Mungu atatenda kazi yake. Pia kumbuka sana kuhusu ndoto na maono ambazo unaziota usiku. Kumbuka sana maneno ya unabii. Ndio maana Paulo alikuwa anamkumbusha Timotheo, kumbuka maneno ambayo uliyotabiriwa na wazee kuhusu huduma yako. Mimi nami nakwambia kama mtume wa Yesu Kristo, kumbuka sana ndoto ambazo unaota, mdai Mungu kupitia ndoto hizo, na jina la Bwana libarikiwe. Bwana, ninakualika katika jina la Yesu Kristo. Bwana, watoto wako wana njaa, wana kiu, uwalishe kupitia neno lako takatifu zaidi. Mimi siwezi kuwalisha, bali ni wewe ndiye ambaye unawalisha. Kwa jina lako Bwana naomba. Yes. Na najishusha Yesu. Asante kimbilio. Amen.